Leo ni siku yenye furaha, ni siku mzuri kabisa. Binti yangu, we ni shujaa. Katika mashujaa, yani wewe ni shujaa namba moja. Tumefanya kazi muda mrefu, umepata utajiri, kila design ya utajiri, lakini leo imefika mwisho wako wa kuishi kwenye ulimwengu huu. Safari yako ya kuzimu, binti yangu, ishafika, lakini nataka unitafutie binti aliyojaa ushujaa kama ulivyojaa wewe binti yangu, binti mwenye moyo na kuhifadhi siri yetu, na najua utaniletea binti mzuri kabisa, sio mzuri wa sura. Nataka uniletee binti mzuri ambao anaweza akahifadhi kila jambo. Naomba hii kazi ninayokupa ifanyie kazi.
Samahani, mi nimekuja hapa naomba msaada wako. Tangu wazazi wangu wafariki, sina msaada wowote. Nimekosa kuwa na furaha, si mtu mwenye amani. Nikaona sina sehemu yoyote ya kukimbilia zaidi yako. Ndio maana nimekuja hapa kwako na kuomba mamangu.
Takusaidia, takusaidia, usijali. Je, umejiandaa?
Kujiandaa? Sijakuelewa madam.
Si kila tajiri utajiri wako umepatikana kiurahisi, na si kila mwenye pesa pesa zake zimepatikana kiurahisi. Ndio maana nimekuuliza umejiandaa? Inabidi uelekee njia ya kuzimu.
Shika. Shika. Shika.
Habari.
Safi. Karibu.
Asante. Samahani, naitwa Sophie. Nilikuwa namuulizia madam, sijui nimemkuta.
Madam usiku wa jana alikuwa anaumwa vibaya sana. Alikuwa anaumwa, yuko serious kiasi ilipelekea kuondoa uhai wake. Na usiku ule ule ndugu walifika kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuondoka na mwili wake. Hivyo toka jana usiku ule ule walisafirisha.
Asante.
Sawa.
Karibu sana binti yangu. Karibu katika chama chetu. Hiko kitu ulichokalia halikalia mwenzako, na hakuna budi tukakutawazi na kukusimika, na hakuna kitu kinachopatikana kiurahisi rahisi. Kila kitu kina migogoro yake na mitihani yake. Kwa hiyo basi, karibu njia ya kwenda kuzimu.